Good. Casket done, house arrears done, bill ya OC done. Nini ingine? Thank you for the gift. Security done, cemetery done, candles done, flowers done, eulogy done. Most of the things have been done. Hearse done, postmortem done. That's a lot of things tume manage kufanya. Ya morgue done, 31,000 tulilipia 31,000 ya morgue. Any other photography done. Photography iko done. Swali lingine? Fees bado, fees bado, fees bado. Fees bado ndo tunataka leo tuchangishe hizo zingine tumalizie.
Kweli dunia inakufanga watu wangu. Guys, this is very very sad. Guys, yani watu hawana huruma. Yani TikTokers walisema hawataki kuona mtu kwa hiyo kamera, mtu mwingine isipokuwa tu Brian. Ati Brian ndio ile mambo yenye ingekuwa inafanyika na watu huko kwa komiti, watu wenye wako kwa komiti, yani Brian ndio wanaambiwa akuje sasa aseme ile mambo yenye inafanyika, everything ndio anaambiwa. And my dear guys, unajua sasa kuna wale watu wenye walikuwa wamejitolea kukuwa like kama ni ku-update, kupeana update ya mambo yenye wamefanya, ama kama update tutaingia right leo, itakuwa hivi. Hii update yenye Brian anapeana hapa, for sure, kama ni watu wenye wako na utu, I don't think it was good for Brian to do this. Guys, just know, hii ni time yake ya kumourn, but watu wanamforce akuwe strong. Ha? Watu ndio wanamforce. Guys, ndio nasemanga, unajua kuna time ya kila kitu. Kuna time ya kila kitu, okay? Kuna time ya kulia, kuna time ya kucheka. Saa hizi hata heri wangempatia tu hiyo time amourn mama yake. Because guys, acheni niwaambie, mlikuwa mnaona zile siku za kwanza hizo mbili venye alikuanga anaonekana tu yuko weak. Yaani semi aendelee kukua weak, but because there is time for everything, heri tu angemwachia hiyo kazi asaidiwe na mtu mwingine. Yaani ifanyiwe, hata si asaidiwe, because hiyo si kazi yake hata kidogo. Hiyo ni kazi yenye ingekuwa inafanyiwa na mtu mwingine, not Brian. Ha? Unakuja aje kuambia watu ati na waomba tu mnichangishie pesa ya matanga ya my mom. Ha? Imagine. Yaani hiyo mi kitu sijaona tu. Unapatanga watu wanajitolea kwa hiari yao, unaona? And TikTokers really know ati watakuwa pale, na wale ni wenye wanafikanga tu mahali alafu wanasema hata hatukukula, tulichanga na hatukukula, eh? Wao tu ndio wanasemanga hivyo. So for me, najua hao watoto wataenda mbali, and I'm happy kuna mama mwenye alisema kuwa ako Germany, akasema kuwa of course, baba ya ule msichana, this sister to Brian, ako Germany. Huyu mama akasema kuwa atamsaidia na aende Germany. Akasema pia Brian anaweza enda, but itabidi kwanza the sister, she's called Sheila. Sheila kwanza aende, alafu akishaenda yeye sasa ndio atasema anataka brother yake. You know guys, it's yani ni kitu poa, but guys, sijui kama nyinyi mko kama mimi. Unaona like tuseme kama kuna matanga and whatever, hizo promises mnajua after matanga hizo promises huwa zinaisha, yani huwa tu watu wanasahau. And guys, this is from my experience. Mimi mamangu alituacha and I was kinda young, nilikuwa form 3. So kuna watu wengi sana walipromise, tutakuwa tunakuja kuangalia, tutakuwa tunawafanyia hivi, tunawafanyia hivi, but let me tell you guys, mpaka wa leo, Yani mimi it's a very very few watu wenye najua tu walirudi nyumbani, but kwanza wenye walikuanga na kiherehere sana venye ati watakuwa wanakuja na wanasimama mbele ya watu wanaongea ukweli, wanaongea uongo, ha? Wao wanafikiria tu wanasema watakuwa wanakuja kusaidia, like yani unajua ile kusema na mdomo, ha? Like sasa huyo mama venye anasema atamsaidia Sheila kwenda Germany, kusema ni rahisi but kufanya hiyo ndio unapatanga inasumbua watu wengi sana. So guys, mimi I hope huyo mama atawasaidia. At least mimi nataka Yani naweza waombea wapate kazi, wakuwe in that good position, unaona, like yani wasisumbuke mambo ya pesa. And guys, remember kulikuwa na sister zake nani, kulikuwanga na wadogo wake Mary wenye walikuwa wanaishi na wao pia. Those kids, maybe ukiona wakikaa na Mary, that means hakuna mahali pengine wangeenda. Sasa cause Mary amekufa, they are the one to be kunini maisha yao. So kama kuna mtu maybe anaweza wasaidia, itakuwa sawa. So guys, for me I'm happy for them because guys, they have stood strong, huh? Yani hao watoto nawaambia, yani hao watoto wamestand strong, but acheni niwaambie, time ya maombolezo ama ile time ya the time you are mourning those or maybe one week, kama mtu hajazikwa, watu wanakuanga wengi sana. But let me tell you guys, hey, ngoja, hey, hiyo mazishi iishe, my friend. Yani hivyo ndo time, hiyo ndio time yenye una hiyo loneliness, my friend, ndio unapatanga ni stress, Ni stress sana. Hiyo ndio time sasa watafeel the emptiness ya mama yao hayuko. But I'm praying for them, Mungu akuwe pamoja na wao. Haikuangi rahisi, but with time wataenda tu wakizoea zoea kukaa bila mama yao. But guys, let me tell you, haikuangi rahisi. Sometimes nasemanga mtu huwa unasikia mtu akisema like utaheal, especially mzazi, but acheni niwaambie, hiyo kidonda, okay, itapona pona, but sometimes utapata tu emotions zinakukujia. Like mimi sometimes nikienda nyumbani na huwa tu nafikiria sasa mama yangu angekuwa, unaona, huwa tu nafikiria hivyo. Mind you, kuna watu wengine. So hiyo emptiness yani haiwezi jaa. Yeah, but God is there. Yani yeye ndio anajua sababu ya kila kitu, venye tu alituumba akatufikisha mahali tumefika, ndio tu ataendelea kutuguide na to walk with us in this journey. Haikuangi rahisi, especially sasa watu kama Brian saizi, unajua au watoto walikuwa wamezoea sana mama yao. Yani mi niliangalia content zao na mama yao and I'm like, yo, it was a best relationship ever ya mtoto na mamake. Yani Mary alikuwa ameweka hao watoto vizuri tena sana. Alikuwa ameweka vizuri sana. Yeah, anyway guys, sasa acheni tuombe and hope kila kitu itakuwa sawa. So guys,